Nipo hapa Instagram Live leo kwa dakika kadhaa. Najua kwamba ni asubuhi sana kwa watu wengineo katika nchi za East Africa. Kwa hiyo nitakuwa hapa ninajibu maswali na kuongea mambo matatu katika Instagram. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mtu yoyote yule pale ambaye ana swali anaruhusiwa kuuliza hapa katika Instagram Live, lakini vile vile mtu yoyote yule pale ambaye anataka kuwa live na mimi asisite kuweza kunijulisha. Karibu sana. Naona Furaha unasema kwamba hello, na mimi nasema hello, how are you? Na mimi naendelea vizuri sana. Karibu sana Edwin, karibu. Miss Casey, Furaha, karibuni wote. Yeah. Tharin Pepera, karibu sana. Divine 17, kila mtu naomba mkaribie sana hapa. Mwenye swali anaweza kauliza, lakini vile vile mtu yeyote yule pale ambaye anataka kuwa live na mimi anaweza kauliza. Sasa kama mmeona hapo nimeposti videos kadhaa leo hii katika chaneli yangu. Mojawapo ya video hiyo ni kwamba nimeweka tangazo moja kwanza, obviously nimebadilisha background kama unavyoona. Nimeweka feki mpya. Kama unavyojua ni kwamba kuwa katika kutengeneza hizi video lazima ubadilishe mbalimbali. Kwa wale ambao mfahamu, kipindi cha nyuma nilikuwa na background ambayo hapa nyuma ilikuwa ni background ya vitabu. Hii nimeweka background mpya ni ya nyingine. Hii hapa kama nilivyosema ni fake, ni background fake. Kwa hiyo kwa wale ambao mnapenda fake kama mimi, unataka kuonyesha kama umesafiri uko nchi fulani, unaweza kupiga background mpya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kipindi cha nyuma nilikuwa na background hii hapa ya Christmas. Kwa hiyo sasa hivi ni background mpya, unaona. Kwa ni vitambaa tu maalum unaviweka, vimeandaliwa maalum kumdanganya mtu kama ni 3D. Kwa hiyo hapa mtu anaweza kujua kwamba hapa kuna mlango hapa kama unavyoona. Ndio sasa, bwana unaona kabisa kuna mlango umefungua hapo. Hamna kitu hapo. Unaona? Ya, kwa hiyo unaona kama ilivyo. Ya, kwa hiyo kwa kuja kuangalia unaweza kusema kama bwana jamaa hapa kaeka vizuri, nimeweka kabisa na kompyuta yangu hapo Mac, hamna ya kompyuta wala nini. Miss Kesi unasema kwamba habari ya asubuhi, najua kwa nini asubuhi kwangu hapa mimi ni saa 4:22 usiku. Furaha unasema kwamba this background the background is perfect. Yeah, nimeamua kubadilisha kidogo ile ya vitabu ilikuwa inaonekana mimi kama ni mtu msongo sana kwamba huyu jamaa amekalia mavitabu tu kila wakati, hana mambo mengine. Kwa hiyo kidogo hii hapa inaonekana kwamba jamaa kaweka maua kidogo na mlango pale sijui nini. Kumbe ni vitu katika kubadilisha katika kuweka video ambazo zinatengeneza YouTube ziwe nzuri. Na hii hapa inawasaidia watu wengi sana, especially kama unataka kuwa mara kwa mara, mtu anataka kuwa live kama kwenye Instagram, anataka kuwa live kwenye YouTube, anataka kutengeneza video zake, anataka kutengeneza matangazo, au unafanya tu photoshoot nyingi. Kwa inakusaidia kwa nazo mwenyewe nyumbani kufanya mambo mengi kwa namna moja au nyingine. Au hata kama kupanga nyumba, tunaweza kaamua kwamba badala tu kwamba ukuta kuwa plain, ukaamua kuweka kitu kama cha namna hiyo hapo, kwa ukuta wako unaonekana umependeza, kumbe hamna kitu. Hiyo ni njia nyingine ambayo unaweza kaitumia katika mazingira ya kawaida. Sasa tukiachia masuala ya background, ni kwamba Miss Kesi unasema kwamba hiyo background ni nzuri sana, zinapatikana wapi? Sasa hizi background zinapatikana Amazon na ni dola 15 kawaida. Background nyingi. Ile ya vitabu ilikuwa dola 15 na kama dola 16. Hii hapa dola hii ya Krismasi ni dola 15. Ngoja nikuoneshe haraka haraka. Mtu ilikuwa inawazingua watu wengi. Ngoja nikuoneshe ilivyokuwa kama hujawahi kukutana nayo. Kwa mtu ambaye hajui ilikuwa inamzingua kusema ukweli. Ngoja. Okay. How does that go? Okay, upside down. Kwa ukiangalia unaiona ilivyo. Kwa mtu kwa ukiangalia unaweza kutoka kwamba ni kama new nani, unaiona. Kwa hiyo unaweza ukawazingua watu kwa kutumia style za namna hii hapa. Zipo zingine background kuna pool, zipo zingine unaweza kama vile uko Hawaii au uko Zanzibar kwenye beach kali, nyumba nzuri, swimming pool pembeni, you can do anything. Kwa hiyo wale watu ambao wanataka ku fake maisha ya Facebook au Instagram, karibuni sana. Sasa unazinunua Amazon. Amazon wana ship international. Ila tatizo kubwa kuna watu wengineo ni kwamba labda mtu akiwa na kadi yake ya benki anajua kwamba kadi yake haiwezi kufanya kazi. Ukiwa na kadi yako ya Visa ambayo ni Visa au Mastercard, Unaweza kuitumia kununua vitu kama vya namna hii hapa. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba ni kuhakikisha tu ni kwamba unaenda kwenye benki yako, kama ni NMB, kama ni CRDB, kama ni benki gani zingine za haraka haraka, sijui Exim, sijui benki gani unazozitumia, ukiwaambia tu kwamba bwana, mimi ni wakuruhusu kuweza kuactivate your kadi, kwa sababu kawaida kadi za kwetu sisi tayari unapokuwa na kadi inakuwa na zile namba za ile namba, expiration date, alafu nyuma kuna namba tatu ambayo ni kodi fulani unakuwa nayo, ni specific for that particular card. Kwa hiyo unatakiwa uende kwa benki yako. Benki nyingi za Tanzania hawakupi ile kodi moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi wakupe, waambie nataka kufanya online transaction, watakuruhusu kununua vitu online. Wakikuruhusu kununua vitu online, basi hapo utakavyoweza kufanya nini? Utaweza kuweza kununua vitu online. Kwa hiyo utanunua kwenye Amazon dola 15 hizi nyingi, lakini hii hapa kidogo ilikuwa nilinunua dola 25, 20, 25 kwa sababu nilinunua ndefu zaidi. Unaona? Kwa hiyo ukija kuangalia hii ilikuwa ni kubwa zaidi, yani kwa urefu na upana tofauti na ile ilikuwa nayo. Kwa hiyo ndio maana bei imeongezeka. Unaona, ningetaka ndefu zaidi kuongeza tena unaongeza, lakini ile basic tu ambayo kawaida ni dola 15. Kwa hiyo unaweza kununua ambapo ni shilingi ngapi? 15,000 kama shilingi 40,000. Kwa hiyo unaweza kawa nayo hiyo hapo kila siku ukienda live kwenye Instagram, watu wanajua huyu jamaa yuko hapa amejichimbia wapi, kumbe uko zako ghetto umesikilizia, huna tatizo lolote lile pale. Kwa hiyo ndio masuala ya kitu cha namna hiyo hapo. Sasa kuna video nyingine nimetengeneza leo, bado sijaipost. Nitaipost baadaye, ni kuhusiana na Valentine's. Najua Valentine's inakuja, watu mmejipanga na Valentine's. Kwa nafikiria kutoa tangazo moja. Misikesi anasema kwamba itabidi nikatafute, nimezipenda sana. Karibu sana. Yaani hizi ni nzuri sana. Zitakusaidia kwa kiasi kikubwa mno. Baadaye naweza nikapost picha ya mtu mmoja yeye alitumia kama hapa kupamba chumbani kwake tu. Kwa hiyo ameweka kitanda chake pale, ukiangalia nyuma au unaona nice katika mazingira. Unaweza kutumia kupamba tu chumbani, sio kwamba kwa niaba ya kutengeneza video. Kwa hiyo zinakuwa za mapambo ya namna ile pale, inakuwa ni nzuri na yenyewe. Okay, kuhusu Valentine's inakuja. Kwa hiyo mimi nina YouTube channel mbili. Kwa kama ulikuwa ufahamu, nina YouTube channel mbili. Nina YouTube channel ya Kiingereza ambayo inaitwa ni EBM Scholars, ambayo ile channel sasa hivi ina subscribers zaidi ya 50,000. Alafu kuna channel mpya ya Kiswahili nimeanzisha inaitwa ni EBM Swahili. Sasa katika kuipromote channel mpya, kutaka watu wengi waijue, kwa hiyo nataka kuanzisha tangazo au changamoto au sijui bahati nasibu ambayo watu wataweza kushinda. Mtu atakayeshinda ataweza kuwa mmoja kati ya hiyo nani inayotengeneza hiyo bahati nasibu. Kwa hiyo bado sija nafikiria details, lakini nitatengeneza video baadaye, ambapo ni kwamba nataka mtu kwanza moja aende kusubscribe katika YouTube channel ya Kiswahili ya EBM Swahili ambapo ni youtube.com EBM Swahili. Ngoja niiweke hapa, sijui nitaweza kuweka nani, kwamba naenda kwenye hii channel ambayo ni youtube.com EBM Swahili. Ukienda kwenye hii channel, ukienda kwenye hiyo channel ambayo ni youtube.com EBM Swahili, ambayo nimeipin hiyo channel hapo kwenye hiyo hapo, utaweza kwenda ukasubscribe katika hiyo channel, alafu ucomment katika videos 5 at least, alafu screenshot hiyo video, hizo comment zako, na kama wewe ni new subscriber au ni subscriber wa channel yangu hiyo ya Kiswahili, alafu nitumie kwenye DM. Then siku ya Jumamosi mchana ya Tanzania nitachezesha bahati nasibu. Nitachukua wale watu ambao wamesajili, nitakuwa nimeandika vikaratasi kila mtu kama username, username, username za watu, alafu nazichezesha zile username nazirusha juu. Nikisha sikujua, najua huko huko na channel nitasubscribe after hii live. Safi kabisa. Kwa utakavyo subscribe na kucomment, mimi nitachukua list of subscribers, alafu nitaweka kwenye kikopo kimoja, nitachezesha hapa, nitarusha. Nikichukua ile karatasi moja, kwa hiyo itakuwa ni live, sijui mtu wala nini. Nikichukua ile karatasi moja ile pale live, nikisoma ile username ya yule mtu, nitamtafuta yule mtu, obviously nitampatia zawadi ya Valentine's. Zawadi ya Valentine's itakuwa kwenda kuwa na one night kulala katika hoteli moja nzuri pamoja na chakula. Kwa kwamba hiyo ndio zawadi itakayotolewa. Kwa hiyo kama sijajua ni hoteli gani, mtu kama yuko Dar es Salaam basi atakuwa na hoteli nzuri zaidi tofauti atakayokuwa labda yuko Kigoma au atakayokuwa yuko Mwanza. Kwa hiyo tutakachokifanya kwanza ni mshindi atapewa one night in a very nice hotel plus dinner katika ile hotel.
Furaha unasema kwamba ya, kwa hiyo hiyo ndio kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa sababu nataka ni promote mimi channel yangu ya Kiswahili. Kwa hiyo in order to participate uweze kushinda hiyo hapo, nitaweka video specific ile tangazo ambayo nimeshamaliza unaweza kuzitengeneza kwamba nenda kwenye YouTube channel ya Kiswahili youtube.com/ au mkwaju EBM Swahili. Ukishafika katika hilo tangazo, katika hiyo hapo, then subscribe na comment katika video, alafu nitumie kwamba bwana nimesha subscribe, username yangu ni hii hapa, mimi ndio huyu hapa. Kwa kama ulitumia email, ulitumia jina gani, mimi nitachokifanya nitakwenda nitaandika username za kila mtu, alafu nitazichezesha hapa bahati nasibu siku ya Jumamosi, na mshindi nitavyokuwa live, mshindi Jumamosi ya Tanzania, ambayo kwangu itakuwa ni asubuhi ya Jumamosi. Kwa mshindi nitakayemchagua atapata opportunity ya kupata one night in a hotel plus good dinner whatever ambayo ataweza kufurahia. Sasa inategemeana kama uko single utaenda single, ukiwa uko married utaenda na mke wako, ukiwa uko na mchumba wako, sijui girlfriend wako, boyfriend wako, I don't care, kwa sababu obviously it will be a nice room, is up to you. Mimi ni kazi yangu ni kutoa zawadi hiyo hapo, kazi ni kwako. Ukitaka usiende na wewe uzalie mtu mwingine utajijua, lakini utaniambia kwamba ni book hoteli kwa jina gani na utakula nini au vitu gani unavyopendelea. Kwa haraka haraka tunaweza tukafanya mahesabu ya budget katika mazingira hayo hapo. Kemilembe unasema kwamba ngoja nika comment mapema. Kumbuka channel sio ile ya Kiingereza, ili tangazo hiyo opportunity kwenye channel ya Kiswahili. Channel ya Kiingereza ya EBM Scholars ina subscribers wa kutosha. Obvious, kama unataka kunisaidia kusubscribe kule kwenye EBM Scholars, I will be so much happy, I will appreciate that. Ila kwenye channel ya Kiswahili ambayo ni youtube.com mkwaju au stroke slash whatever you call it EBM Swahili, ndiyo kwenye channel mpya ambayo inahitaji watu wengi waweze kusubscribe. Kwa wakati baada ya kulipa watu wengi kufanya matangazo online, kwamba yale matangazo ile gharama ningetumia kutangazia watu, naamua kutoa na mimi mwenyewe zawadi uweze kufurahia au na uweze kupata fursa hii ya kusherehekea Valentine's na unayempenda. Haya, mwenye swali aulize mpaka hapo. Nahitaji maswali. Kama una swali au kama unataka kuwa live, unataka kuuliza swali live, uliza kabla sijaenda out of the online, kitu kama cha namna hiyo hapo. Jamani, nasubiria maswali, nasubiria maswali, nasubiria maswali. Yaani nimeongea dakika hizi zote mpaka nakunywa maji na kauka kama vile mwanasiasa, afu hamna hata swali jamani. Haya. Kwa hiyo ndio kitu kama cha namna hiyo hapo. Tunahitaji watu wengi kuwa subscribers wa YouTube channel ya Kiswahili. Na katika mazingira hayo hapo, kwa sababu channel nyingi za Kiswahili au channel nyingi za Waafrika zimebezi sana kwenye masuala ya entertainment, masuala ya comedy, masuala ya music, masuala ya mpira, masuala ya sijui celebrity life, hivyo vitu vya namna ile pale. Sio kitu kibaya, lakini hakuna YouTube channel ya style yangu. Hiyo YouTube ya Kiswahili mbona uipati? Angalia kwenye hii comment yangu nimeipin, inaitwa ni youtube.com mkwaju EBM Ernest Boniface Makulilo EBM Swahili. Angalia kwenye comment yangu hapo nimeipin. Ukiangalia EBM Swahili, ngoja niandike tena. Nimeipost tena hapo kama comment. youtube.com EBM Swahili ya utaipata. Sawa sawa, Kemilembe, asante sana. Utaipata hapo. Kwa hiyo kazi ni kwako.